Na hii Kenya mtu atubeba ufala, mtu atubeba ufala. Ati nyinyi mnaenda huko mnaform ati Limuru 3. Kwa nini hao Wakikuyu wasiform Limuru 3? Kwa nini hao Waluhya? Kwa nini hao Wakamba? Kwa nini hao Masai tujasikia wameform hiyo sijui vitu 3 yenyu? Bwana, mimi siwaogopi na ninataka Riggy G, yeye ako State House anapanga na Ruto venye wanaweza form, venye wanaweza fanya hii uchumi irudi chini. Nyinyi naye mko hapo mnasumbuana. Bwana, mimi nataka niwaambie muachane na Riggy G polepole. Riggy G, we shikilia hapo hapo, usitishwe na tu bwana, stop interfere, acha kuharibu mkutano yangu.
Wachane naye aje? Umesema wachane na Riggy G aje?
Na ninataka niseme hivi, na mimi nikiongea jua Oscar Sudi ameongea, na sisi kama watu wa Kalenjin in the next election hatuhitaji hawa wa Kikuyu. Sisi tuko sawa na Wajaluo. Sumona hii maneno ya AU tunapanga Agwambo, alafu hapo maneno hao kwa Waluhya pia tuko nayo. Sumana tumempanga hapo kwa Senate. Sisi hatutishwi kama Wakalenjin kwa sababu sisi tuko imara na tunaenda na wenye wanataka. Hakuna hapa mtu atakuja hapa, Martha Karua anaongea hapa mingi, yeye anataka ati aongoze hii nchi, ati Uhuru anawasponsor. Kwanza huyu Riggy G na Ruto wako State House wanapanga venye hii maneno ya uchumi inaweza rudishwa chini, kwa sababu wewe Uhuru Muigai Kenyatta wenye ulikuwa kwa hiyo ngozi ulienda ukakopa huko pesa mingi sana.
Wakale wajasoma ni Ruto tu.
Bwana we ni nini? Acha mimi nazungumza, na ukisikia nazungumza na nyamaza.
Hiyo ni akina degree ya zoology na botany.
Mimi ni mtu wa Oscar Sudi. Hao ni propaganda wametumwa.
Ai, sasa Oscar Sudi ni nani?
Sasa mimi nasema hivi, Uhuru Muigai Kenyatta, we chukua watu wako wengine hata wana mabwana. Martha Karua, wewe unaweza sema nini nchi?
So unataka kuoa Martha Karua?
Mimi sikuogopi. Asante.
Na mnataka kuoa Martha Karua ya.
Ana bwana.
Waidwa yuo Martha Karua.
Kwani Martha Karua kuliki?
Mami Martha Karua mano nyarwa.
Wanataka kuoa Martha ya.
Mano nyakano pie mano dare ko.
Mtetezi ya walalahoi, mache mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati mwenyewe. Kuna swala lazima tukubaliana nayo, na wakati jamii wa Kikuyu wanajipanga leo, mtukufu gavana Simba Arati ameongea huku kwetu ya kwamba watu wa ODM wasipojipanga watapangwa na wataibishwa mwaka wa 2027, kwa sababu mtukufu gavana Simba Arati ameona ya kwamba kuna mchezo unaletwa katika ODM. Mimi swala langu leo nataka kuuliza, nimeona kiongozi mmoja ambaye anaitwa Ong'ondo Were, nimeona mwingine ambaye anaitwa John Mbadi. Swali ambayo nataka kuwauliza, swali ambayo ni rahisi. John Mbadi ndio mtu ambaye amekuwa minority leader akitumia GK katika serikali ya Uhuru Kenyatta, lakini ukiona katika constituency wake gari inakwama hadi yeye mwenyewe anakwama, ni matope. Akiwa leo katika kwenye mkutano kule Migori, badala aongee kuhusu mambo ya wale watu ambao wameathirika kule kwenye bahari kule kwao kule Seka, yeye kazi yake ni kushutumu wana UDA. Nataka niwaambie pia Ong'ondo Were, siasa ya UDA na ODM haitafanya Mjaluo atajirike. Siasa ya UDA na Nyanza haitafanya Mjaluo kuwe bilionea. Siasa ya UDA na ODM haitafanya barabara ambayo imekwama Homa Bay County na Migori County na Siaya County na Kisumu County ipigwe lami. Tutoka siasa kujinga, okumbafu, okiritimba, nojinga zoom. Enough is enough. Siasa ya kuenda katika kwenye rali kupanga kumbafu nojinga zoom ya kuongelea wengine imefika, tuwache sisi kama Jaluo. Iteni siasa ya jamii ya kufanya jinsi zile samaki ambayo inatolewa kule bahari inaweza kufaidi mkazi ya Luo Nyanza. Sio siasa ya kujinga ya kuweka wazee kwenye kiti yenye haina faida kwa Mjaluo. Tutoke kwa siasa ya ujinga. Ukisimama kwa podium ati mimi Raila Odinga akiniambia niende Addis Ababa kwa mambo ya ODM nitaenda. Siasa ya kumbafu. Ni nini Ong'ondo Were amefanya Homa Bay? Ni nini? Ni nini Ong'ondo Were amefanya Homa Bay?
My friend, kila mtoto anacheza kwa mlango ya mama yake. 2027 Ong'ondo Were utacheza kwa mlango ya mama yako. Reason ni hii. Kama unataka kujua ya kwamba siasa ya uligani sunojinga, Mheshimiwa James Wandayi ambaye ukienda Ugunja constituency imetengenezwa vilivyo, hakukuwa katika siasa ya ukumbavu kama hiyo. Imefika Wajaluo tutoke kwa maandamano. Tunataka kusikia viongozi wakisimama kwenye jukwaa wa kuongea katika mambo ya kufaidi Mjaluo, sio mambo ya maandamano, sio mambo ya UDA na ODM. Hatuko hapo. Mheshimiwa Simba Arati, ukienda kwao Kisii, ameleta kampuni ambayo inatengeneza mafuta ya kupikia, mafuta ya kujipaka, mafuta ya nywele na sabuni. Kwa sababu gani? Wanatumia mali zao ya avocado. Alafu wengine vinyangarika wanatuambia sasa UDA Luo Nyanza. Kumbafu bwana. Kutoka kwa sisi kumbafu na ulegani zu. Vijana wa Jaluo ni maskini kwa sababu hao wanasiasa. Akili yao ni kufikiria UDA, ODM, UDA, UDA. Hatuletii pesa kwa mfuko. Hatuletii faida. Hatujengi barabara. Leo kule Migori nilikuwa nafikiria wanaweza kuongea juu ya Sony Sugar ambao wao wenyewe ndio wamechangia kuanguka. Mtu anakuambia anaweka matako yako hapa Nairobi, akienda kule anatuambia siasa ya UDA na ODM. My friend, tunataka kujua jinsi Sony itamuka. Tunataka kujua jinsi itajengwa viwanda kule Homa Bay. Tunataka kujua jinsi Ochilo atajenga viwanda kule Migori. Tunataka kujua vile Nyong'o atajenga viwanda Kisumu. Tunataka kujua jinsi James Orengo atajenga viwanda kule Siaya. Sisi siasa ujinga ya ugalism ya maandamano. Tumekufa muda mrefu kwa maandamano. Enough is enough, viongozi kutoka Luo. Enough is enough. Tuitie kongamano ambayo inajadili maslahi ya Mjaluo, si maslahi ya ODM na UDA. My friend, mimi sikuli ODM, sikuli UDA. Nataka kuuliza Ong'ondo Were kitu moja ambao wanasema wao watu wao ni watu wa ODM. 2022 Mheshimiwa Gwas alipoteza kura 700,000 Luo Nyanza kwa sababu kumbafu na uligani sumu yao. Alafu mnakuja kufariji Raila Odinga, oh baba, enda tu Addis Ababa tuko na wewe. Uko na wewe kufanya nini? Kura ya Raila Odinga imelala. 700,000 Luo Nyanza 2022. Alafu anatuambia sasa hapo, oh my friend, tuongelee kuhusu maendeleo Mjaluo. Museveni ametuua kule bahari. Anatunyang'anya kila kuchao samaki zetu, zile boat wameuliwa watu wengi, wengine wamedhulumika. Alafu viongozi ambao tunategemea bado wanaongea siasa ujinga ya UDA. My friend, heshima lazima idumu kati ya viongozi na wananchi wa Luo Nyanza. Mimi nikisema Arati ni kiongozi, ni kiongozi na matendo. Simba Arati sio kiongozi tu, Simba Arati ni kiongozi na matendo. Ukiona Simba Arati kuna matendo. Alipokuwa hapa mbunge Nairobi hapa Dagoretti, vijana 400 walikuwa na pikipiki kwa jina ya Simba Arati.
Kweli.
Leo hii Simba Arati kule Kisii kuna kampuni. Alafu wengine watu wapiga siasa ya ODM na UDA Luo Nyanza. Enough is enough.
Asante.
Jambo langu kwa dakika moja. Kuna mjinga fulani amekaa kwa TikTok ambaye anajulikana sijui